Zikiwa zimepita siku 7 tangu Rais Donald Trump atie saini amri ya kiutendaji inayoelekeza Marekani kujiondoa kwenye Shirika la Afya Duniani WHO, rais huyo ametangaza kufikiria kubadili uamuzi wake. Hatua hiyo imekuja baada ya WHO kutangaza kufanya mazungumzo na rais wa Marekani ili kumuomba kiongozi huyo kufikiria upya. Mbali na WHO, Ujerumani ambaye ni mfadhili wa pili kwa ukubwa katika shirika hilo pia ilimuomba Trump kutafakari upya uamuzi wake. Baada ya Trump kutangaza uamuzi wake wa kujitoa WHO, Ujerumani ilichukua hatua madhubuti ya kuzungumza na Rais Donald Trump. Waziri wa Afya wa Ujerumani, Karl Lauterbach, alisema namnukuu, "Tangazo la Rais wa Marekani ni pigo kubwa kwa mapambano ya kimataifa dhidi ya matatizo ya afya duniani. Tutajaribu kumshawishi Trump kufikiria upya uamuzi huo." Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika jijini Las Vegas, eneo la Circa Resort na Casino juzi, Trump alisema atafikiria tena uamuzi huo, lakini alionekana bado hana hakika na alisema namnukuu, "Sijui, wanapaswa kuisafisha kidogo." Mwisho wa kunukuu. Trump amesema uamuzi wa Marekani kujitoa WHO ulitokana na hisia kwamba nchi yake ilikuwa na mzigo mkubwa zaidi wa kifedha ukilinganisha na taifa la China. Marekani yenye watu takriban milioni 331 ilikuwa ikichangia dola takriban milioni 500 za Marekani, sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 1.2 kwa mwaka, huku China yenye watu bilioni 1.4 ikichangia dola milioni 39 sawa na bilioni 96.11 za Kitanzania pekee. Uamuzi huo ulikuwa moja ya maagizo ya kwanza ya Rais Trump baada ya kuapishwa Januari 20, 2025 kwa rais wa taifa hilo, huku akidai kuwa WHO haikufanya mageuzi ya haraka wakati wa janga la Uviko 19. Hata hivyo, wakati wa urais wake wa awali 2017 hadi 2021, mpango wake wa kuiondoa Marekani kutoka WHO ulizimwa na Rais Joe Biden baada ya kushinda uchaguzi wa mwaka 2020. Wafadhili wakuu wa WHO ni pamoja na Marekani na inaongoza kama mfadhili mkubwa wa WHO, ikifuatiwa na Bill and Melinda Gates Foundation kupitia hazina ya Global Fund. Gavi ya shirika linaloshirikisha mashirika ya umma na serikali kwa kampeni za chanjo ni mfadhili mwingine mkubwa wa WHO. Mataifa mengine kama Ujerumani, Tume ya Ulaya, Norway, Korea Kusini, Luxembourg, India na Hispania pia huchangia kwa kiwango kikubwa katika shirika hilo. Kwa mujibu wa takwimu za WHO kwa miaka ya 2018 hadi 2019, asilimia kubwa ya fedha za Marekani zilitumika Mashariki ya Kati. Pia nchi 22 kuanzia Morocco hadi Pakistan zilipokea dola za Marekani milioni 201 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 495.466 sawa na asilimia 36 ya mchango wa Marekani. Bara la Afrika lilipokea dola milioni 151 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 372, ikiwa ni eneo la pili kwa kupokea ufadhili mkubwa wa Marekani. Pia makao makuu ya WHO yalipokea dola milioni 101 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 248 na za shughuli za uendeshaji na kampeni mbalimbali. Kwa upande wa Amerika ya Kusini na Caribbean, mchango ulikuwa wa dola 280,000 sawa na shilingi milioni 695.771 pekee, sawa na asilimia 0.5 ya ufadhili wa Marekani. Zaidi ya robo ya fedha za Marekani, yani dola milioni 158 sawa na shilingi bilioni 392.601 zilitengwa kwa kampeni za kutokomeza polio duniani. Miradi mingine ni pamoja na afya bora na lishe ambayo iligharimu kiasi cha dola milioni 100 sawa na shilingi bilioni 248.489 za Kitanzania, utoaji wa chanjo dhidi ya magonjwa yanayozuilika yani dola milioni 44 sawa na shilingi bilioni 109.335 na mapambano dhidi ya kifua kikuu ambayo Marekani ilichangia kiasi cha takribani bilioni 81 za Kitanzania. Fedha nyingine zilitengwa kwa miradi ya kupambana na ukimwi, homa ya ini, magonjwa ya kitropiki, afya ya uzazi, upatikanaji wa dawa na hatua za kudhibiti majanga mbalimbali.
WHO ilianzishwa takriban mwaka 1948 kama sehemu ya Umoja wa Mataifa yani UN kwa lengo la kuendeleza afya bora, kuhakikisha usalama wa afya duniani na kuwasaidia walio hatarini zaidi dhidi ya magonjwa. Shirika hilo hupata fedha kutoka kwa michango ya lazima ya wanachama wa hiari na michango ya hiari kutoka kwa nchi na washirika. Nchi wanachama takriban 194 huchangia kulingana na utajiri wa nchi na idadi ya watu. Fedha hizi hutumika kugharamia mishahara, shughuli za kimsingi za WHO. Michango ya hiari huwezesha kufanikisha masuala maalum kama chanjo, afya za wanawake na kudhibiti matumizi ya tumbaku. Kwa mfano, kati ya mwaka 2022 hadi 2023, Marekani ilichangia dola za Marekani 1.2 bilioni sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 3.189 kusaidia vipaumbele vya afya duniani. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na sakata la Marekani kujiondoa katika Shirika la Afya Duniani WHO. Jina langu ni Mgongo Kaitira.